إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu Al-Habib Al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani amefuzu yule mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika khutba iliyotangulia au iliyopita tulizungumzia masala ya kukemea bid'a na wale wenye kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona katika dalili mbalimbali kwamba jambo hilo halifai na ni haramu kwa Muislamu kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na dalili zake tumezitoa. Lakini pia tukaeleza mara nyingi uzushi una misimu yake, na miongoni katika misimu ni huu msimu wa mfungo sita, Rabiul Awwal, mwezi huu wa mfungo sita, mwezi ambao umethibiti kitarehe kwamba ndiyo mwezi aliozaliwa Al-Habib Al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuzaliwa kwake tumeeleza kwamba ni uzao tu wa kawaida na wala hakuna fadhila zozote hasa katika mwezi huu, lakini kupelekwa kwake twasema kuna fadhila, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwenye kitabu chake, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hiyo mtume kupelekwa ni katika rahma kubwa, na lau wazushi wangekuwa wamefikiria wakasema kwamba basi tunasherehekea katika siku aliyopelekwa angalau, lakini kusema kwamba twasherehekea katika siku aliyozaliwa, hii haina mantiki yoyote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia tukaona kwamba katika mazushi ambao wanawazungumza, tulieleza kwamba siku alipozaliwa mtume, ile mimba ilipotunga, Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha wanawake wote kwa mwaka ule wawe wenye kubeba mimba za watoto wa kiume. Na tukaeleza kwamba jambo hilo halina dalili yoyote katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala wala katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa ufupi, ndani ya maulidi kumejaa uozo na uzushi na uzandiki, kwa sababu walioanzisha mambo haya hawakuwa ni Waislamu, ni watu kutoka katika jinsia nyingine ambao wao wanadai Uislamu wakatuletea mambo haya, na ndiyo maana wakaingiza mambo mengi mule ndani. Ndugu zangu Waislamu, na hayo ukiyasoma katika vitabu vyao kama Maulid Barzanji, Maulid Lidarus, Maulid al-Habshi na Maulid Sharaf al-Anam, hivyo vyote ni vitabu vyao, umejaa mambo yasiyofaa kutajwa mbele za watu. Lakini katika kibaya zaidi katika bid'a ambao wamezianzisha ni huku kuimba na kucheza na kutumia vyombo vya miziki. Hili ni kubwa kuliko, kwa sababu ni jambo la haramu moja kwa moja. Kwa hiyo ukitizama maulidi ndani yake utakuta kwamba mziki una nafasi kubwa sana ndani yake, jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikemea katika kitabu chake kama tutakavyosoma baadhi ya aya na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mambo yaliyozushwa katika maulidi ni kuimba, kadhalika kucheza, kupiga ngoma. Hakuna asiyefahamu dunia ilivyomezwa na jambo hili la muziki, kwa sababu muziki kama mnavyoona, kama maji sasa hivi, twalala nao, tuamka nao, mitaani, majumbani, kwenye ndege, kwenye magari, kwenye pikipiki, mpaka sasa kwenye baskeli pia za bodaboda pia nako kuna miziki. Alafu ukipandisha kwenye kiti pale waambiwa safari na muziki, kwamba uburudike, kuonyesha kwamba ni jambo la kawaida tulilochukulia sisi mbele yetu. Na ukiyapinga mambo hayo, Waislamu wakwambia na huyu mpuuzi katoka wapi, huyu mshamba. Yaani wewe kukataza mambo ya miziki na nini, watu wanakuambia huyu bwana ni mshamba. Kwa kweli hata jamii yetu na watu wetu, viongozi wetu wamewathamini sana wanamuziki, wakawafanya kwamba wao ni mabwana wakubwa. Leo mtu mpuuzi tu ambaye hana maadili yoyote, hana maana yoyote, anaweza kwenda mbele za viongozi akakutana na rais, akakutana na waziri mkuu na mtu mwingine yoyote, kwa sababu tu ni mwanamuziki. Lakini shekhe labda atakaombe akutane na rais, huo mlolongo wake huwezi kuweza, na huenda shekhe akaleta manfaa kwa kumwombea dua na kumwombea maneno mazuri. Lakini jamii yetu na viongozi wetu wamewafanya hawa watu wajinga kuwa ndio watu wa maana, na ndiyo maana hata vizazi vyetu pia vikawa vimeharibika kwa jambo hilo. Sasa kibaya zaidi, achilia mbali hawa watu wasiokuwa na maana, watu wa muziki, kibaya zaidi mambo haya yameingizwa katika maulidi, na watu wakipiga mziki huo wakitifuka na kucheza, na huku wakitweta jasho, kutweta jasho na kumwagika, bali kwao wanaona kwamba ni halama kubwa ya mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumpenda yeye, na watu kufikia na kusema, kushangilia na kusema mtume huyo, na kusema maneno ya sampuli kama haya, na wale wenye kupinga wakaonekana hao ni mawahabi. Sasa haramu imekuwa ni halali mpaka wale wenye kupinga wakaambiwa kwamba wale ni mawahabi.
Lakini wale wenye kuhalalisha wakaonekana ni Waislamu safi. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo yaliyozushwa katika dini yetu ambayo yakaingizwa yakananasibishwa na sherehe ya kumsherehekea mtume wetu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf, kwamba kuingizwa mambo haya huwa ni mapenzi nayo katika Uislamu. Tasema la, si mapenzi, bali ni kwenda kinyume na sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake, wa minan nas man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwan ulaika lahum adhabun muhin. Kuna miongoni mwa watu man yashtari, waliochagua na kuhitari lahwa alhadith, maneno ya kipuuzi. Sahaba Ibn Mas'ud na Al-Hasan al-Basri na wengineo katika maulama wakatafsiri kwamba lahwa alhadithi maana yake ni alghina, ni mziki. Huyu sahaba anatafsiri kwamba mziki ndio uliokusudiwa hapo, kwamba kuna baadhi ya watu wenye kuhitari na kuchagua mambo ya kipuuzi, liyudhilla an sabilillah, ili wawapoteze watu na njia Allah subhanahu wa ta'ala, bighairi ilmin, pasi na ujuzi wowote. Ulaika lahum adhabun muhin, basi watu hao wana adhabu yenye kunyongesha. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala amesema aya hiyo, na Ibn Abbas ametafsiri kwamba hapo ni mziki, kwa sababu ni mambo ya kipuuzi. Na ni kweli nyewe mnashuhudia kwamba mziki ni mambo ya kipuuzi. Utakuta vijana wa maana kabisa, wazuri, wanapendeza, unapigwa mziki wala haujui maana yake kama, lakini atingisha miguu na anasikia raha. Mziki unapigwa Kitaliano au unapigwa Kiingereza, na yeye kaishia darasa la kwanza au hakuna shule kabisa, lakini ukipigwa machozi anamtoka, anasema ah, Bob Marley hapa ananikosha kabisa, atoka na machozi mtu huyo. Hii silahu alhadith ni ujinga tu, ni upuuzi. Sasa wewe warukaruka washuka shuka, lakini ufahamu yale maneno ambayo yanazungumzwa. Lakini umekaa na vijana wengi humu wa bangi wa skanka, wao wanatoka na machozi pale Bob Marley atakapopiga zile nyimbo zake, waona kwamba kazungumza maneno ya maana kabisa. Tuambie kazungumza nini? Hajui, hajui. Wallahi wa billah. Na hiyo ndiyo asilimia kubwa sana. Kadhalika ukitizama mchezo wa rege, watu waruka tu, hawajui waruka nini. Hau dance, watu wacheza hawajui wacheza nini. Ndio hivyo hivyo katika maulidi, watu waruka mtume, lakini hakujulikani kitu gani kilichozungumzwa pale, lakini akwambia mtume huyo. Sasa mtume huyo vipi? Kwani kumezungumzwa nini hapa? Ndio yule fedhuli mmoja kule Lamu katika mashekhe hao wa kikurafi akaimba na watu wakafurahi kabisa, akasema annayu wattaru walmiriwasu tuhyina watudhhibu shajwa anna thumma tashfina. Asema nai hizi firimbi hizi, annayu wattar, nai na hizi matari haya tunayopiga, walmirwasu, na hivi vibaka hivi, vibaka na vile vigoma vidogo vidogo, tuhiyina, vinatupa starehe yani, watudhhibu shajwa anna, na zinatuondolea sisi huzuni, thumma tashfina. Angalia maneno haya ya kipuuzi kwamba eti yale matari na zile firimbi wao eti zinawafanyia kwamba zinawaondolea mawazo. Ya laita adhiran lana, mwenye kutulaumu sisi, lao yule ambaye anatulaumu sisi Angetusikiza sisi fayudhirina, na akaelewa yale mambo yake. Ni hayo mambo ya kijinga. Na leo mnaona kwamba kuna mambo mengi yanaimbwa katika maulidi yasiyokuwa na maana yote. Ukenda Zaharau wana nyimbo zao, sijui msicheze na Zahara, sijui itafanyaje, itawanyoa vipara. Sasa kipara na mtume ni wapi kwa wapi? Hebu niambieni Waislamu kwamba Zaharau anamuimba Tamta kwamba msicheze na Zaharau, si maneno gani watia, alafu itanyoa na wavipara. Sasa ndugu zangu Waislamu, au Tamta naye anamwambia Zaharau kwamba limechomoza juale na nuru zenye miale, sijui jiwe la kule sio kama la huku. Sasa mtume katajwa wapi hapo? Ni ujinga mtupu ambao usiokuwa na maana yote. Kadhalika na hawa nao wanaimba answari, answari kwa michele, kanzu zao za upele, si kitu gani? Sasa ni mambo ya taarabu kwa ufupi. Sasa tuwauliza nyinyi watu wa maulidi, haya nayo ni kumsifu mtume au ni mambo ya kipumbavu na mambo ya kijinga? Hakika kweli tunapata mkumbo ambao usiokuwa na maana yoyote. Maulidi yatabaki kuwa ni bid'a na ni haramu. Na wengine wakatetea kwa dalili mbalimbali, wakasema kwamba alijtihad la yunqadhu bimithlihi, kwamba ijtihadi haiwezi ikachanguliwa na mfano wake. Sasa haya ni mambo ya haramu, sio kuleta kwamba ni mambo ya ijtihadi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia amesema, na kabla ya hapo kama nilivyotangulia kusema, masufi na mashia wamefanya kwamba muziki na kuimba na kucheza na kurusha mikono na kukata viuno na kujipaka masinzi na kuchukua majani na kujipaka katika mili yao, wameona kwamba ndiyo njia sahihi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama vile manasara wanavyoimba na wao kwenye mahekalu yao, katika makanisa yao. Wameona kwamba njia sahihi ya kumsifu Bwana Yesu Kristo kwamba wao ni kutumbuiza na kuchezesha miguu na kurukaruka, kwamba ndiyo njia sahihi ya kumsifu Yesu Kristo. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, la tuturuni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, msinisifu zaidi vile ambavyo alipomsifu manasara kumsifu Isa mwana wa Maryam. Fa innama ana abdun, hakika hapana vingine, mimi ni mja. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, na nyinyi semeni kwamba ni mja wake na mtume wake, hana cheo kingine Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kumpachika masifa mbalimbali kwamba yeye anaondoa matatizo, yeye ni kadha, yeye ni hivi, hayo ni mambo yameletwa na dini ya Kishia huko na watu wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea Wakristo kwa kusema na Manasara, wama kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya, azikuwa sala zao katika majumba yao ila ni kupiga filimbi na kupiga makofi. Fadhukul adhaba bima kuntum takfurun, basi onjeni adhabu kwa yale ambayo mlikuwa nyinyi mkiyakufuru. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametabiri katika hadithi ya Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yakunanna min ummati aqwamu, watapatikana watu katika umati wangu, yastahilluna alhira, wanahalalisha zinaa, walharira, na nguo za hariri, walkhamra, pamoja na pombe, walmaazif, na pamoja na ala za miziki. Maazif ni ala zozote za miziki, ikiwa ni nai, gambus, ud, zote hizo, gita na mingineyo. Mtume alayhi salatu wassalam amesema kwamba kuna watu watapatikana katika ummati wangu watahalalisha zinaa na nguo za hariri pamoja na pombe na haya maazifu, vitu vya miziki. Leo ukenda Indonesia wameendelea kwa wao, maulidi yapigwa na magita, maulidi yanapigwa na vinanda.
Maulidi ya sasa hizi hadithi hawa watu hawazioni, au hawa jamaa wanasoma Taurati na Injili, hawasomi maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi kwenye Bukhari hii kwamba Mtume amesema kuna watu watakuja huko mbele watahalalisha vifaa vya miziki. Sasa vifaa vya miziki ni vipi? Gita, nai, matari, yote hayo ni katika vifaa vya miziki, watu wanahalalisha. Ndugu zangu Waislamu, haya mambo tumechoka nayo, inabidi tufanye kasi, twende kasi zaidi, tuyapige vita kwa kasi mpaka jamii yetu ipate kutuelewa. Leo tutawakataza vipi wanasiasa kwamba msipige miziki, wakati nyinyi mashekhe ubwabwa mwapiga miziki? Wanasiasa wakitumbuiza huko nje na mambo yao na siasa zao, wakawa wanatumbuiza na midundo mbalimbali, mji hauna raha, lakini nao mashehe nao warukaruka na makanzu yao. Jamani, hii vipi jamani? Hii huku sikuehuka jamani, huku sikupiswa huku jamani, siwende wazimu huu. Mtu mzima na kanzu yako watoka majasho, waruka, wanafanya hivi, wanasema wamsifia Mtume. Mtume gani huyo, ndugu zangu Waislamu? Na sisi tumepewa taratibu maalum za kumsifu yeye Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na sisi kila siku tunamsifu yeye na tunamswalia yeye katika swala zetu zote tano, tunamsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ila wale matariku sala. Na watu wengi wa maulidi hawaswali, ni vijana tu wa mitaani wanachukuliwa, wapanda kwenye maroli, wapiga kelele, wahuni fulani hivi. Lakini mtu mwenye tabia zako nzuri na heshima zako nzuri, huwezi kufanya mambo ya kijinga na mambo ya kipuuzi katika jamii ya watu. Ndugu zangu Waislamu, mziki umechukua nafasi kubwa sana na watu kucheza na kukata viuno, mpaka watoto wadogo. Na haya mambo haya ya kulainisha midomo na kulegeza midomo na kuimba, haya mambo na wamefanya vijana wetu wakawa hawana nguvu kabisa, kwa sababu wameharibika. Na ndiyo maana wale ambao wenye kukaa katika majukwaa wakaimba, wengi wao sio vijana wazuri. Watu wa Kimombasa wanakuambia wengi wao ni maji matamu, hawafai, hawana maana yote, hawana nguvu, kwa sababu kazi yake yeye kulalamika tu. Walalamika nini wewe mtoto wa kiume? Jikaze. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ya kupigwa vita kwa sababu yanatuletea uharibifu katika jamii yetu. Al-Imam Saleh aliyekufa mwaka 642 anasema faliyu'lam, watu wajue, anna dufa, kwa kwamba hili dufu, washababata, na zumari, walghinaa, na kuimba, idha jitamaat, yakikusanyika vitu hivi, fastima'u dhalika haramun, kusikiliza vitu hivyo ni vitu vya haramu, inda a'immati almadhahib, mbele ya wanawachuoni wa madhehebu yote, Ash-Shafi wa Malik wa Ahmad wa Abu Hanifa wa ghairihim min alulama almuslimin, na wengineo wote katika wanawachuoni wa Islam. Walam yathbut an ahadin, haikuthubutu kwa mtu yoyote, mimman yu'taddu biqawlihi, mwenye kuzingatiwa maneno yake, fil ijma'i, katika ijma'i, wal ikhtilaf, annahu abaha hadha samaa, kwamba amehalalisha hizi samai na mambo ya miziki. Hakuna mwanachuoni mwenye kuzingatiwa, ni watu tu wa kawaida ndio ambao wanaleta shubuhati kwa watu na kuwadanganya vijana. Ndugu zangu Waislamu, tumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kumsalia yeye. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة